Sisi wajibu wetu mkubwa ni kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika kusimamia daraja hili. Mimi kazi yangu leo sikuja kuzindua, lazima hii ieleweke. Kazi yangu iliyonileta hapa ni kuanzisha au kupitisha magari kwenye daraja hili la Wami. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema wenzangu, na mimi narejea maneno hayo hayo, wakati amechukua kijiti cha kutuongoza nchi yetu, daraja hili lilikuwa limefikia asilimia takriban 44. Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, Mheshimiwa Rais ametekeleza daraja hili na leo hii limefikia asilimia 96 na magari yameanza kupita pale. Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, Mheshimiwa Rais ametekeleza asilimia 52. Mwaka mmoja na nusu, asilimia 52. Na leo hii sote tunajivunia daraja limekamilika. Nani kama Mheshimiwa Samia? Nani kama Mheshimiwa Samia? Mheshimiwa Rais amejipanga kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo alikuta anaijenga na anaimaliza kwa spidi ya hali ya juu. Watu walipita wakisema, miradi imesimama, miradi haiendi, miradi inasuasua. Ushahidi uko hapa. Mradi huu ulitakiwa umalizike mwezi Novemba mwaka huu. Leo tarehe 27 mwezi Oktoba daraja limekamilika na magari yanapita. Sasa usiseme jambo ambalo hulijui. Sema jambo ambalo una ushahidi nao. Ushahidi uko hapa. Chini ya miaka mitano, miaka minne iliyopangwa, daraja limekamilika na Watanzania leo mashahidi wanatumia daraja hili. Nani kama Mheshimiwa Samia? Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kwa mikoa hii ya hapa, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, kama alivyosema wenzangu. Tuna barabara ambayo inaanza Bagamoyo, inapitia Pangani, inakwenda Horohoro, inakwenda Lungalunga, inakwenda mpaka Lamu, mpaka Samani Mombasa. Barabara hiyo hivi tunavyozungumza, kila unapopita kuna makandarasi. Kila unapopita kuna makandarasi, na tunategemea itapofika mwaka 2025 barabara hiyo itakuwa imemalizika kwa kiwango cha lami. Utaweza kusafiri sasa kuanzia Dar es Salaam, Bagamoyo, Pangani, Tanga, Horohoro, Lungalunga mpaka Mombasa, mpaka Malindi bila kukuta vumbi. Huyo ndio Mheshimiwa Samia tunayemjua sisi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Samia hakuishia hapo tu. Amesema sasa anakuja na barabara za kisasa. Tanzania hapa hakuna barabara hata moja expressway. Expressway ni barabara ambayo unakwenda kwa spidi kuanzia 100 mpaka 120. Huwezi kupita ukaingia ingia ovyo ovyo kwenye barabara. Kuna maeneo maalum ambayo unapita ili unaingia kwenye barabara. Tunaanza kujenga barabara hiyo kutoka Kibaha Chalinze mpaka Morogoro yenye urefu takriban kilomita 215. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mheshimiwa Rais? Kazi imeanza. Kwanza tunaanza kuanzia Kibaha mpaka Chalinze, halafu utatoka Chalinze mpaka Morogoro. Huu ni mradi mkubwa, huu ni historia mpya katika nchi yetu. Ndio mara ya kwanza katika nchi yetu toka imeundwa nchi hii ndio tunaanza kujenga expressway. Kwa vile ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kumwombea. Nyote ni mashahidi, ukienda kule Mwanza tunajenga daraja kubwa lenye urefu wa takriban kilomita 3.1 na tunatumia takriban shilingi bilioni 716. Nani kama Mheshimiwa Rais? Kila unapokwenda sasa nchini kwetu kuna kazi ya makandarasi na wanafanya kazi kwa spidi kubwa ambao haijawahi kutokea. Juzi tu tumetoka Kigoma, nyote ni mashahidi. Tumeweka majiwe ya msingi matatu kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais kule amepeleka takriban bilioni 532 kwa ajili ya kuunganisha mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Katavi, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera.
Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Ndugu zangu, sisi tuliopewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais tumeamua kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto za Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, daraja limekamilika. Daraja limekamilika. Sasa sisi tuna kazi kubwa. Sisi kama wizara, kama TANROADS, pamoja na wananchi wa maeneo haya na Watanzania wote kwa ujumla, tulinde daraja hili liweze kudumu kwa miaka 120 kama ilivyosanifiwa. Leo tusipolitunza daraja hili, tutakuwa hatuwafanyii haki Watanzania wenzetu. Itakuwa hatuwafanyii haki vizazi vyetu, kwa sababu daraja hili litakiwa liishi kwa miaka 120. Mimi naomba nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, TANROADS na wataalamu wote tutalilinda daraja hili lidumu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mbunge, ninakuomba kwa upande wako uhamasishe wananchi hawa wanaokaa maeneo haya walinde daraja hili liishi kwa muda mrefu. Sitaki kusema, wewe umezungumza hapa, kuna ajali nyingi zilikuwa zinatokea kwenye daraja lile bovu la zamani. Kuna ajali nyingi zimetokea kwenye ile daraja dogo la zamani. Kila mwaka ilikuwa si chini ajali 17 zinatokea. Nyote ni mashahidi. Kwa vile Mungu ametujalia tumepata daraja jipya, Mheshimiwa Rais ametupa zawadi kubwa, sasa tulilinde daraja hili.